Watu wanatumia hivyo vigezo. Paulo alisema vikikukaba oa, vikikukaba olewa. Paulo yeye mwenyewe alioa. Mbona yeye aliweza? Mungu nikamatie vitu vyangu, kamata, gandisha, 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 gandisha mpaka saa ya kufanikiwa kwangu ifike. Unajikuta wewe ndio peke yako una mwili. Oh, mwili unanisumbua, mwili unanisumbua. Acha upumbavu, utakufa maskini. Bwana asifiwe. Mtikise ninakwambia acha kuendekeza ujinga, utakufa maskini wewe. Allah. Utakuleta matatizo hapa. Sasa niliwahi waambia vijana wa hili kanisa. Nikamwambia hivi, every time unapoongeza mwanamke, vijana wa kiume, every time unapoongeza mrembo kwenye maisha yako, kila unapoingiza mwanamke chap, jiambie hivi, minus money. Kila unapoingiza mwanamke chap, minus money. Trust me. Tena wa kizazi hiki maloka bashatabara. Nawaambia mimi. Unaambia, pastor, umejuaje? Na wakati una mke mmoja. Mimi mchungaji. Na kama ni mchungaji nashauri watu wengi. I know a man, very old man. His whole economy is sabotaged by a young girl of 23 years old. I'm a friend. You may think yuko Tanzania. He's a Kenyan. I met with him in Arusha. Tulipoenda kipindi kile cha Land Rover Festival. He saw my car, he loved it, and then we started friendship. Ni mmoja ya viongozi wa staff Kenya. He has a family, yet he has mpango wa kando. Matumizi ya mpango wa kando ni makubwa kuliko ya mke wake wa ndani. This man now, he buys nothing new. What he gives mpango wa kando, he could give an... Naomba nikupe taarifa, mtoto wake, binti yake, amepishana na mpango wa kando miaka miwili. Mpango wa kando ametangulia mbele, binti yake, mpango wa kando na miaka 23, binti yake na miaka 21. What she could invest to the daughters, mpango wa kando anasema nacho. Kila unapoongeza baby, imekula kwako. I literally looking at this man. Yes, he is rich, but I can tell the future is not on his side. Kwa sababu tu mpango wa kando unavyodundisha moyo wake, lazima afe mapema. Lazima afe mapema. Wewe umewahi kuona acha hatari.